Na haya ndiyo mambo ambayo wanawake wanapenda kufanyiwa. Yaani ukimfanyia haya mambo mwanamke, umemkamata, umemteka. Wanawake wenyewe wanayajua, wanayapenda sana haya mambo. Namba moja, wanawake wanapenda sana sifa. Blaza, hamna viumbe ambavyo vinapenda sifa kama wanawake. Umemnunulia gauni pale afu akavaa. Eh? Afu unasema, mke wangu, hem tembea mbele kidogo. Nini kwani? Wewe tembea, tembea kidogo tu. Anatembea. Mama we, ye, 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 ye. Utaniua na kuua. Geuka, geuka, geuka. Yaani unakuwa umechangamka. Hebu geuka kidogo. Anageuka tena. Ah, jamani. Nasikia mume wangu na wewe. Sio mume wangu na wewe, yani mke wangu nilichagua umo umo. Yani ai, yani sikukosea kabisa. Hem tembea tena. Sasa bwana mume wangu hebu niache. Yaani fanya kama hataki lakini anataka. Kwa hiyo wanawake wanapenda sifa. Sasa wewe hata kumsifia mke wako hujui, mpaka akivaa nguo akipita mbele yako unaanza kucheka. Unasikia unacheka nini? Hivi hiyo nguo umenunua shilingi ngapi? Sema nimenunua shilingi ngapi nini kwani? Aisee, wewe mwanamke nitakuwa nakupeleka kwenye kuchagua nguo. Unamsema hivyo anatoka huko nje anaenda kusifiwa na shemeji. Ah, shemela. Ah, umewaka shemeji, umependeza. Mwana shemeji niache na wewe. Wewe ukiona ameanza kumwambia hivyo shemeji. Wi, kwisha. Hamna watu wanasifia wake za watu kama mashemeji. Ah, shemeji umependeza. Ah, jamani shemeji una kalio sijui, una shepu. Wewe lini umemwambia mke wako ana shepu? Lini umemwambia amependeza? Lini? Lakini mashemeji wanasifia huko nje. Shauri yako. Wanawake wanapenda sifa. Amepika chakula pale. Mke wangu. Abe, hivi kwenye chakula umeweka nini? Anashtuka. Nimeweka nini kwani? Chakula kitamu mke wangu, kitamu kama wewe. Jamani mume wangu kitamu eti kama mimi. Nakuletea zawadi jioni. Uwe, yani tuko kwa chakula kitamu niletee zawadi ndio. Jamani mume wangu. Umemteka hapo mwanamke. Eh? Namba mbili, wanawake wanapenda story brother. Yaani hamna watu wanapenda story kama wanawake. Yaani kama wewe haupigagi story za umbea na mke wako, yupo mtu ambaye anapiga naye story. Wewe jifanye uko busy sana, muda mwingine mpe muda mwanamke. Sawa, tunajua tunatafuta hela, lakini kuna muda wanawake inatakiwa, kuna maswali inatakiwa watuulize, kuna shida zao za ndani inatakiwa tukae nao kwa muda, watuulize, watuambie, watueleze changamoto wanazozipitia. Kwa hiyo ukiona mke wako haupigi story za umbea na mkeo, blaza, hamna watu wanapenda umbea kama wanawake. Mume wangu hivi umesikia hapo? Kama uzipati hizo, yupo ambaye anapiga naye story na ndo anayempenda. Yaani wewe mke wako, yaani huyo mwanamke wako akija kwako yeye ni hela, sijui ni tendo la ndoa basi. Story ya pigi. Kisha habari yako blaza. Namba tatu, wanawake wanapenda surprise. Zawadi. Sio kila siku unarudi na makaptura yako tu. Atakupokea na nini? Kila siku unarudi huna. Rudi. Kuna wanawake wengine wanalizika maskini ya Mungu na vitu vidogo. Unarudi hata na ka big bomb. Surprise mpenzi wangu. Asante mme wangu. Analizika. Surprise kila siku unarudi huna. Unarudi muda mwingine na mboga, unarudi na nini? Mke wako akikuona anakuhug, anakukumbatia. Nani akukumbatia kila siku unarudi huna kitu? Maskini mkubwa wewe, kila siku unarudi na hasira tu za kupiga watoto, za kutukana mkeo. Shamba wewe, ukirudi nyumbani kama wana msiba, kumbe mume karudi. Namba nne, wanawake wanapenda kutunzwa, wanapenda matunzo. Kuna watu mnawachukua watoto watu wamependeza, lakini baada ya kuanza kuishi na nyie mnawafubaza, wanakuwa kama majini mamsukule, minywele sham, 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 minywele imechamka chamka. Wanawake wanatakiwa matunzo. Mimi nawashangaaga sana wanaume wengine. Yaani anamkataza mke wake avae vimini, anamkataza mke wake avae suruali, anamkataza mke wake avae nguo zilizo bana, avae nguo za heshima. Lakini baada ya kutoka nje anaenda kuwapenda wavaa vimini na wavaa visuruali. Unatafuta nini mwanaume malaya wewe? Kama unataka wavaa vimini simwache mkeo avae, mshamba mkubwa wewe. Unamkataza mke wako avae vimini afu unatoka nje eti unapenda wavaa vimini. Pumbavu. Wanawake wanapendwa, wanatakiwa kutunzwa. Mwanamke ni kutunzwa. Usimwone mke wako mbaya, akichukuliwa na mtu mwingine akienda kutunzwa huko utamtamani. Tunza mke wako, mpende. Shamba wewe. Unatunza malaya wa nje afu unashindwa kutunza mkeo. Namba tano, wanawake wanapenda kupendwa. Wanawake wanapenda upendo. Kumbukeni, sisi wanaume ndio inatakiwa tuwapende wanawake na tuwe waaminifu kwao, ila wao wanawake wanatakiwa watuheshimu, watusikilize, watuelewe, watutii. Wanawake wenyewe ndio wamejichanganya sasa hivi, eti ndio wanawapenda wanaume. Sisi wanaume ndio inatakiwa tuwapende wanawake, ila wanawake inatakiwa tutii, watusikilize, watuelewe, wakubali kutawaliwa na sisi. Kwisha. Kwa hiyo wanawake wanapenda kupendwa, eh? Umetoka zako kazini umemkuta anafua pale, mara umemtekenya, jamani mume wangu hebu niache. Eh? Umemkuta mara ameinama anafagia, mara umempiga pale. Jamani utani unaniumiza. Anajikuna huko ambapo umempiga. Wanajifanyaga hawataki lakini wanapenda utani wa namna hiyo. Hmm? Umemfinya mashavu. Ah, jamani mume wangu unaniumiza jamani. Sio anaumia, muongo. Anapenda hivyo anajifanya anaumia. Sasa wewe umekaa sebuleni, mke wako anaweka mguu kwenye mapaja yako. Unaushika mguu wake. Hayo mambo waache. Wazungu. Unatupa mguu huko mbali.
Mambo hayo sio wazungu kweli jamani. Wanawake wanapenda kupendwa. Sio kupendwa tu na hela, wanapenda kuhudumiwa. Mwanamke anaishi kwa kuhudumiwa. Usiwaone wanawake nje wamependeza huko, wamehudumiwa. Sasa mke wako anakuambia, "Mume wangu naomba hela ya kusuka." Sina. Mume wangu naomba hela nikanunue sijui nguo. Sina. Mshamba mkubwa wewe. Halafu unatamani wanawake wa nje ambao wamependeza. Unataka mke wako apendeze awe mzuri, halafu unakataa kutoa pesa. Wewe mjinga nini wewe? Kwa hiyo wanawake wanapenda kupendwa. Yaani upo sijui amelala, mama umemvuta mguu, yaani unakuwa msumbufu mle ndani ni balaa. Hata ukitoka anakumiss, anamisi zile fujo zako za kumsumbua msumbua. Sasa wewe ukitoka mke wako anasema, "Oh, asante Mungu huyu kichaa ametoka." Eh, yatakiwa ukienda kazini ukikaa simu zinaita, "Mume wangu jamani, mpaka sasa hivi hujarudi." Kwa sababu amekumisi, amemisi kutekenywa, kufinywa, kupigwa, sijui kufanya, yani amemisi vitu vingi kutoka kwako. Sasa wewe ukirudi nyumbani na yani kama nyumbani wana msiba, watoto wanakimbia ndani, maskini mlivyo na hasira, mnapigaga watoto mpaka mnang'ata. Watoto akisikia baba amerudi, we ndani. Mama akisikia baba amekuja, yani anakaa attention kama afande anaingia ndani, mjeda. Anakuwa na huzuni, nyumba yani inapoa. Mpaka majirani wanashangaa, mbona hawa walikuwa wamechangamka tu, lakini baada ya mume wake kurudi wamepoa. Kumbe kichaa. Mjinga wewe. Namba 6. Wanawake wanapenda kuomba msamaha pale ambapo umewakosea. Kuna wanaume wengine hawajui kuomba msamaha kabisa. Mimi ni mwanaume nimuombe msamaha mwanamke? Ah, wewe wewe. Babu wewe. Umekosea afu unashindwa kuomba msamaha. Muombe msamaha mkeo kama umemkosea. Huyo ni binadamu. Mnawaumiza alafu wanawake afu mnashindwa kuomba msamaha. Siwezi kumuomba msamaha mke wangu mimi. Wewe chizi nini wewe? Wanawake naombeni mjitahidi sana kuishi na sisi. Muda mwingine vichwa vyetu sijui vina shida gani. Yaani endesheni vichwa vyetu kwa kutumia vichwa vyenu. Namba 7, wanawake wanapenda kutolewa out. Toka umemweka ndani mke wako hata kumtoa out hujawahi. Anaishi ndani kama panya. Panya wenyewe wanatokaga out. Uko na mke wako pale, mko na watoto, wanasema, "Ah, mke wangu hivi unajua tumependeza." Jamani mume wangu, hebu angalia, hebu muangalie John hapo unamsifia mtoto. Mwangalie John, ese mwanangu amewaka. Mke wangu, mke wangu tembea kidogo. Hebu naweza nikushike mkono. Yaani unaonyesha upendo mbele za watu. Sasa wewe mke wako unamficha kama bangi. Usiwaambie mimi na wewe kama ni wapenzi. Usiwaambie kama mimi na wewe ni mke na mume. Mpo njiani mnatembea pale umemtoa out. Ah, mke wangu tumependeza kinoma. Jamani mume wangu. Yaani furaha hivi mke wangu tumependeza ujue mimi na watoto. Ai ai ai. Anafurahi. Umemficha mke wako ndani kama bangi. Namba 8, wanawake wanapenda sisi wanaume tuwe tunaenda kusalimia ukweni. Ila hii mtatusamea wanawake. Labda tunasalimia dakika moja. Tunaenda dakika moja tunafika ukweni, tunaongeleshana pale. Shoo! Lakini akaa ukweni hiyo ni ngumu. Kwa hiyo wanawake huwaga wanapenda tuwe tunawasiliana na wazazi wao. Tunawasalimia, tunawahudumia. Akikuomba kuhusu kusaidia wazazi wake, msikilize, usikatae. Unawaumiza, wale ni wazazi. Sasa kama unawachukia wazazi wake, unampendaje? Huo si unafiki huo? Usisahau kusubscribe. Asante.